Nikuelewe kuhusu nini?
Nisamehe Aisha, haitojirudia tena kitu kama kile. Nielewe. Nisamehe mume wangu.
Kwa hiyo ngoja, wewe ulienda kufanya ule ujinga ukitegemea labda kuna neno msamaha, si ndio maana yake?
Hapana.
Sasa kumbe
Sikutegemea kitu kama kile kingetokea. Ndio maana nimekwambia nisamehe, hakitojirudia tena.
usamee nini? Nikusamee nini? Nikusamee nini? Nikusamee. Kwa wewe ulifanya ili iweje?
Nisamehe kwa ilotokea.
Ulifanya ili iweje?
Bahati mbaya.
Ba nini?
Bahati mbaya.
Wewe bati baya, unajua bati baya, unajua bei ya bati wewe?
Ni shetani tu alinipitia mimi.
Unajua nini?
Shetani tu.
Hey, alafu nyinyi kumbe ndo wale mnaowalalamisha shetani wanapata tabu tu, najua ili wanahangaika kuingia vichwani mwa watu. Shetani kafanyaje wakati umefanya ukiwa na akili yako timamu?
Bila yeye kunishawishi mimi nisingefanya vile, na kuomba nisamehe.
Wewe ndio mwenyewe na akili yako ya kishenzi na swala la kusamea hakuna. Hapa cha msingi labda nikwambie kitu kimoja. Hapa tusije tukagombana. Sawa? Kama hapa ubaya uwe ubaya tu, wewe cha msingi, sawa? Mimi mwenzio kujifanya Tyson kwenye miili ya watoto wa kike sitaki. Ingia ndani, chukua kilichokuwa chako, uamshe. Kila mtu afanye mambo yake bwana wewe.
Kwa mume wangu, kosa hili tu ndio linanifanya mimi niondoke humu ndani.
Wewe unaliona dogo? Unaliona dogo?
Kosa hili tu.
Ndio unaliona dogo?
Ndio maana nakwambia nisamehe.
Nikusamee iweje? Nikusamee iweje? Wewe cha msingi hapa chukua kilichokuwa chako nenda. Nikusamee, nikusamee, nikusamee vipi?
Leo hiyo Victor ananiambia hivyo, mimi niondoke.
Sasa kumbe mimi naongea na nani?
Leo hiyo mimi niondoke humu ndani.
Wewe sasa ningekuwa nataka kuongea jana, si ningeongea jana?
Sawa baba. Ila nachotaka kukwambia, naondoka humu ndani. Lakini nisikuone hata kukatisha pale uwanjani kwetu na kuitia mwizi. Upo. Alafu kwanza mwenyewe nilikuwa nataka sana nafasi kama hii ya kuondoka huko. Kwetu si unapaelewa vizuri? Tuna nyumba. Nalala vizuri na kula vizuri. Sizalie mimi nilipokuwa nakaa humu ndani na kung'ang'ania sana sawa baba. Asante sana kwa ruhusa.
Wewe msikiliza, sikiliza kwanza, njoo kwanza, njoo. Njoo. Vitu vingine sio nakaa unalopoka lopoka. Yaani unaposema sawa kwa ruhusa, ruhusa ipi yani?
Si umeniambia niondoke ndani kwako?
Henye huwa na matatizo.
Niende na ufagilia.
Yaani wewe ina maana vilivyokuwa vya kwako uvijui wewe labda ambako unakusema eti nashukuru kwa ruhusa uondoke. Wewe uondoke wapi? Chukua vilivyokuwa vyako, nenda jikoni, tafuta nyanya, kitunguu, kata, tengeneza msosi watu wale. Wewe vipi?
Bahati yako.
Yaani kuhusu ondoka ujinga unautolea wapi?